Tukiwa tupo ukingoni kabisa mwa mwaka 2021, hii ni baadhi ya matukio ambayo of course hayatosahaulika kwa mwaka huu 2021. Ikumbuke kwamba 2021 tulianza kwa kuwa na mwishoni mwa mwaka 2020 tulikuwa na uchaguzi mkuu ambao ulihusisha wabunge pamoja na rais, ambapo Rais John Joseph Pombe Magufuli alishinda kwa awamu yake ya pili, na ndipo alipoapishwa na kuwa rais. Tukaenda mnamo mwezi wa tatu, Tanzania kama sio Afrika ikapatwa na pigo kubwa sana la kuondokewa na mwana Afrika ama wanasema Pan Africanist ambaye ni aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano, Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Msiba ulitangazwa na aliyekuwa makamu wa rais kwa kipindi hicho Samia Suluhu Hassan mnamo tarehe 17 ya mwezi Machi 2021. Of course Tanzania nzima ilizizima, watu kilio nchini kote, pande zote za nchi ya Tanzania ama pande zote za ukanda wa Tanzania ziligubikwa na majonzi ya kuondokewa na kipenzi cha Watanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ni habari ambayo iliongeleka sana ama ni habari ambayo iligusa wengi, ambapo kulikuwa na maombolezo ya takriban mwezi mzima. Kulikuwa hakuna kupiga muziki na vitu kama hivyo. Ni maombolezo ambayo ama ni habari ambayo iligusa Watanzania wengi sana. Na pia sambamba na hilo, viongozi wengi sana walipoteza maisha. Tulishuhudia kuondokewa na katibu mkuu ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Kijazi, ambaye alifariki dunia mwaka huo huo, mwezi huo huo wa tatu. Ilikuwa pigo lingine kwa Tanzania. Lakini pia ikapelekea kuteuliwa kwa Dr. Bashir kuwa katibu mkuu kiongozi. Katibu mkuu kiongozi ambaye alikaa madarakani kwa kipindi kichache sana, unaweza kusema hivyo, sababu baada ya kifo cha Rais Magufuli ama aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Magufuli, Samia Suluhu Hassan baada ya kuapishwa aliweza kumteua kiongozi mkuu mwingine. Lakini tukio lingine la pili ambalo lili make headline sana ama liliongeleka sana, tukio ambalo of course lilikuwa katika series, yani ni matukio ambayo ni kama yalibebana hivi, ni tukio la kukamatwa kwa Lengai Ole Sabaya, na mashtaka ambayo alikuwa akituhumiwa nayo ikiwemo kutumia vibaya madaraka, kupiga watu, uporaji na ujambazi na vitu kama hivyo. Ni tukio ambalo liligusa sana vyombo vya habari kwa mwaka 2021. Kukamatwa kwa Sabaya kulitokea ama kulianzia pale alipokuwa akifanya interview katika mmoja ya media hapa nchini, na baadaye akawa ameitwa kituo cha polisi kujisalimisha, akajisalimisha na kesi yake ndipo ilipoanzia, na iliyopelekea mpaka kuhukumiwa miaka 30 jela na kifungo cha miaka 30 na makosa mengine ambayo walikuwa mpaka hivi sasa bado yanaendeshwa mahakamani. Hiyo ilikuwa mnamo mwezi wa tano. Tukio hilo lilitokea na tukio ambalo lilishika vichwa vingi sana vya habari ama watu wengi sana waliliongelea mwaka huu 2021. Ni tukio ambalo lilibeba sana title mwaka 2021. Tukio lingine kubwa ambalo pia lilibeba sura za vyombo vya habari ni swala la Mbowe, ama mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mbowe, ambapo alikamatwa pia na kusomewa mashtaka kadha wa kadha yakiwemo ya ugaidi na vitu kama hivyo. Tukio pia hilo ama kesi hiyo ni kesi ambayo imedumu kwa muda mrefu sana ama imekuwa ikiendeshwa kwa kipindi kirefu, na pia ilikamata sana vyombo vya habari. Na tukio hili ambalo lilianzia kipindi ambacho Mbowe na wanachama wengine wa Chadema walikuwa katika harakati za kudai katiba mpya. Tukio hili liliongeleka sana ama lilitrend sana katika mitandao ya kijamii mnamo mwaka 2021. Tukio hili lilitokea mwezi wa saba, ama mwezi Julai mwaka huu huu 2021. Tukio lingine namba 4 ni tukio la Gwajima. Hapa unaweza kusema Gwajima na Chanjo. Gwajima ni miongoni mwa watu Ama Watanzania ambao waligomea chanjo kwa herufi kubwa sana, ikapelekea kuongeleka sana katika mitandao ya kijamii, na pia rais mwenyewe ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi aliliongelea ama aligusia swala hilo akiwa jimboni kwa Gwajima Kawe, kitu ambacho watu wengi sana momenti hiyo walifurahia kama sio kupiga kelele, lakini pia ilipelekea Gwajima akaitwa kwenye kamati ya maadili ya bunge, na pia kingine alichokifanya Gwajima ama kitu kingine alichokifanya Gwajima huko ni pale alipogomea kutumia kiti ambacho alikuwa ameandaliwa katika kamati hiyo, pamoja na mic ambayo alikuwa ameandaliwa. Tukio hilo pia liliongeleka sana ama li make headline sana, mpaka likapelekea questioning ama kujiuliza maswali kadha wa kadha. Tukio namba 5 ambalo lilizua ama liliibua hisia za Watanzania wengi ni tozo za miamala ama kodi. Tukio hili baada ya kutolewa suggestion bungeni, ambapo kwa bajeti ya mwaka 2021 2022 ambayo ilianza kuwa implemented mwezi wa 7, serikali ilikuja na swala la kodi katika miamala. Hapa naongelea mitandao kama Vodacom, Tigo na stuffs kama hizo. Swala hili liligusa hisia za Watanzania wengi sana na mpaka ikapelekea mbunge wa jimbo la Ukonga Jerry Silaa ambaye aliibua naye aliibua hisia za Watanzania baada ya kuhoji kwamba kwa nini wabunge wasikatwe tozo na vitu kama hivyo. Lakini naye mwenyewe ilipelekea kuitwa katika kamati ya maadili na kuhojiwa kwamba inakuwaje anakuwa kihoji kwamba wabunge wakati ama mishahara ya wabunge haikatwi wakati anaelewa kabisa kwamba inakatwa. Hizo mimi na wewe Mtanzania ambao sio wabunge hatuelewi, lakini ndicho alichokisema Jerry Silaa na ikapelekea kuadhibiwa kutohudhuria bungeni kwa vikao vilivyosalia mpaka mnamo mwezi huu wa kwanza 2021. Tukio namba 6 ni tukio la jambazi Dar es Salaam. Hapa namuongelea Hamza. Nani asiyejua tukio hili? Ni tukio ambalo liliteka vichwa vya watu wengi sana. Tukio ambalo lilihusisha kuuawa kwa karibia askari wanne na jambazi mwenyewe kuuawa. Ni tukio ambalo lilitokea mchana kweupe, tukio ambalo liliibua hisia za uoga sana kwa Watanzania wengi kulingana na situation ilivyokuwa. Watu wengine walikuwa kwenye madaladala, lakini huyo gaidi ambaye alijitoa mwanga na kuanza kupiga risasi ovyo alionekana hadharani akifanya matukio hayo ama tukio hilo, tukio ambalo watu wengi sana walihoji ama walijiuliza ilikuwaje na stuffs kama hizo. Lilienda, upelelezi ulifanyika, na kikubwa na cha muhimu ni kwamba jambazi aliuawa na polisi, lakini pia na upelelezi uliendelea ambapo pia feedback zilitolewa na jeshi la polisi na vitu kama hivyo. Ni tukio ambalo lilitikisa si Dar es Salaam tu bali ni Tanzania kwa ujumla. Ni vitu ambavyo kidogo ni vigeni kwa nchini kwetu, na ni vitu vya kushtua sana. Tukio hili pia ni miongoni mwa matukio ambayo yaliteka sana vichwa vya habari. Hii ilitokea mnamo mwezi wa 8. Lakini tukio lingine ambalo unaweza kuliambatanisha humo ni mgao wa umeme na maji, pia ni tukio ambalo limake headline sana. Hii ilikuwa mwezi wa 10, mnamo mwezi wa 10 au 11. Tukio namba 8 ni beef kati ya Harmonize ama Harmonize alipofunguka kuhusiana na kile alichokuwa kikipitia Wasafi, pamoja na vile ambavyo waliishi na Diamond Platnumz mpaka kuondoka Wasafi. Jinsi gani, juhudi gani alizifanya ili kuweza kupatana na Diamond Platnumz, lakini Diamond alionekana hakuwa tayari, na hii ilitokana na uongozi wa WCB kwa ujumla. Ni jinsi gani walimkazia Harmonize, na pia aliongelea masuala ya mikataba ilivyo, jinsi gani alikuwa akizuiliwa kufanya baadhi ya staffs na vitu kama hivyo. Ni tukio ambalo lili make headline sana kwa kipindi cha mwezi wa 11 mwaka 2021. Wengi walihoji ama wengi waliongea sana kuhusiana na hilo, lakini pia Harmonize ama ilibua misemo kama uniwezi kiuserikali, uniwezi kiuchawi, kama nataka kupambana Peane mkono. Ni vitu ambavyo viliongeleka sana katika mitandao ya kijamii. Ili take over so Instagram, so Facebook, so YouTube. Watu wengi sana waliongelea swala hili. Na sakata lingine sambamba na hilo ni la Mwijaku kujiunga na Wasafi, ama Mwijaku kutambulishwa kama miongoni mwa wahamasishaji ama watu wa Wasafi Bet. Ni tukio pia ambalo liliibua hisia za watu wengi sana. Wengi wamenamfahamu Mwijaku kwamba ni mtu ambaye alikuwa na beef sana na Diamond Platnumz. Alionekana akimcrush Diamond mara kadha wa kadha. Tukirudi nyuma kidogo ama tukichukulia mfano swala la tuzo za BET, tuzo ambazo alichukua kwa Afrika, alichukua Burna Boy, lakini Mwijaku ni mtu ambaye alionyesha wazi wazi kwamba hakuhitaji Diamond atuchukue, na alimcrush. Watu wengi sana wakaonyesha ama wakawa wanamsema Mwijaku kwamba sio mzalendo na stuffs kama hizo, lakini alichokifanya Diamond, wanasema sometimes unampa mchawi akulelee mwanao, akamchukua na kumtia katika Wasafi Bet, na hivyo kumfumba mdomo kabisa Mwijaku, kitu ambacho watu wengi sana waliokiongelea ama kilibreak mitandao ya kijamii. Tukio lingine ambalo limetokea hivi karibuni mwezi wa 12 hapa mwishoni ni swala la Spika Job Ndugai kuonyesha kushangazwa na mikopo ambayo imekuwa ikichukuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, huku akihoji kwamba mikopo hiyo ikiendelea nchi inaweza kauzwa na stuffs kama hizo. Pia hili limewaibua watu wengi sana, wengi wamekuwa wakimhoji Job Ndugai wakimshangaa kama yeye anavyoshangaa kwamba mimi inakuwaje mikopo na vitu kama hivyo. Lakini wengi wamekuwa wakijiuliza yeye ni pati ya serikali, kwa nini asioji bungeni, anaoji nje ya bunge? Lakini na vitu kama hivyo limeongeleka sana. Lakini pia rais alimjibu kwamba wataendelea kukopa na vitu kama hivyo ili waweze kuwekeza katika miradi mikubwa ambayo inaendelea. Lakini tukio la mwisho ambalo limefunga mwaka katika orodha hii, na wewe ndugu Mtanzania utapiga kura yako kwamba ni tukio gani